Kuanzia viongozi wote kuonyesha kwa mifano na matendo yale wanayofundisha na kuhubiri, yale tuyasikiayo kutoka vinywani mwao yaendane na yale tuyaonayo wakitenda. Kwa mfano, kama wazazi mnawaambia watoto wasigombane, na wakati huo huo mnagombana, hawatawaelewa. Kwanza acha ugomvi ndio muweze kuambia watoto wasigombane. Pia walimu, mfano, wanawaambia watoto wanafunzi wasichelewe darasani, ambako wao wako mstari wa mbele kuchelewa. Maneno hayo hayatawakaa wanafunzi, nao watawaambia kama mtoto wa mama Bata kwamba kwanza tuonyeshe mfano nasi tuweze kufanya nini? Kuwahi darasani. Hali kadhalika sisi wenyewe viongozi wa dini tunaosimamia imani, tunaofundisha na kuhubiri, nasi Bwana Yesu anatutaka tuonyeshe mfano. Kwa hiyo mtuombeeni kusudi tunayoyahubiri, tunayoyafundisha yaonekane katika matendo, maisha yetu. Tusiwe kama mtu aliyekuwa anahubiria watu faida za kunywa maji, wakati yeye anabugia mvinyo, divai, maji ya bustani. Ni lazima uonyeshe mfano, waone unakunywa maji, nao ndio waweze kujua kwamba faida unazowaambia za maji zimo.